Second hour ndo tulikuwa tunaangalia vitu ambavyo maanake unapatanga pale kuna transformation. Of course lazima mtu a grow from one stage to another. So ni kutokana na utafiti ama research ambayo nilikuwa nikifanya for long time, unapata that people wakiendelea kuachieve ama kumake it in life, the number of friends they are used to have wanapunguza ama wanaongezeka ama wanapata wengine wapya. Mm? Unapata kama mtu alikuwa mdogo, tuseme ukiwa form 4, namba ya marafiki wako walikuwa wengi, lakini the more unaendelea kuwa mkubwa, the more the number of friends wanapungua. Sijui hii inaweza sababishwa na nini ama ni nini chanzo ambacho inaweza kuwa the main cause why people they achieve more things in their life, the number of their friends in their circle they reduce. Maanake hata ukiangalia watu wengine wenye ambao ni successful sana kwa maisha, wenye wako na kipato chao, juu hata ukiangalia kwenye hii maisha, tuseme tulisema from the age of 20, 20 is for learning and kujijenga, 30 is for earning. Yani hapo ukiwa kwa age ya 30 ndo unapata hapo ndo una earn mapesa, unasema kazi yangu sahi iko at least iko stable. 49 it's for owning, hapo ndo utakuwa unasema I own a mansion, niko na plot pale hivyo Kitengela. Watu wengine unasikia wanasema pale Mombasa niko na hoteli zangu kadhaa. 50 it's for enjoying life. So ndo tunaulizana hivi, what nini inaweza kuwa inasababisha watu ama the more people wanaendelea kuachieve it in life, the number of friends wanapungua. Juu unapata hao watu wenye wa make it sana in life, ama the more pia wewe hata ukiangalia sasa hivi wenye unaendelea vizuri, tuseme ulikuwa from another level kwa Mungu akakupandisha kwa into another level, the number of friends wenye ulikuwa nao si wengi kama kitambo. Endelea kuzungumza nami kupitia nambari yangu ya simu 0768777351 hapo mwisho hivyo, unaniambia hapo hivyo kwenye comment section ni nini inaweza sababisha watu ama marafiki wenye wako karibu na wewe wanapungua. Alright, tutakuwa tunarejea, unajua tunazungumza nami. This is Vinny Kilonzo.